Masikini wangu, shida zangu, matatizo yangu
Sikuelewi, yani nikikwambia sikuelewi, ni sikuelewi kweli. Sio unanielewa lakini
Chomi, nilikwambia univumilie. Unajua hali imekuwa ngumu sana kwangu. Isitoshe miezi ya karibuni hapa ndio hali imekuwa mbaya kupita maelezo. Lakini nivumilie tu, pesa yako nitakupatia.
mpaka lini bro? Mpaka lini? Maana mimi wewe kila nikija kwako wewe chenga, chenga, chenga. Mpaka lini brother?
Unajua Chomi, sikukusudia, mimi sikusudii kukukimbia kimbia. Ni pesa sina. Mimi ningekuwa na pesa, mbona ningeshakupatia pesa yako muda mrefu sana.
Brother. Unaposema hauna pesa bro, hicho ni kilio cha kila Mtanzania brother. Na kila mwananchi au mtu yoyote anaishi kwenye hii dunia bro. Chini ya hili jua, kila mmoja ana shida ya pesa brother. Mpaka anapokuja kukudai brother pesa yangu, ni kwamba ana shida na mimi pia na hiyo pesa. Unakumbuka siku nakupa brother pesa nilikwambia mimi pia na matumizi nayo.
Ndio. Nisikilize Chomi. Okay. Hamna shida.
na maumivu ya moyo, sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru. Kila siku na
Ya nini tena gesi brother?
Shika.
Ya nini?
Chomi. Nadhani kwenye ile deni tumeshamalizana sasa.
Brother.
Shika gesi.
Hii ndo pesa nilokupa bro.
Usumbufu wako ndo unasababisha mpaka nitoe gesi.
Sio usumbufu brother. Ni pesa yangu mimi. Sio umenielewa? Ni pesa ambayo nakudai na nilikupatia wewe bro. Sasa mimi nakuja kudai pesa brother from wewe unaniletea gesi.
Basi kama ni hivyo, nirudishe afu usinisumbue tena.
So rudisha. Sawa, naondoka na hii gesi basi. Haya pesa yangu lini? Au ndo nachukua kabisa?
Yaani mzee, ndo tumemalizana hapo. Wewe chukua gesi, usinisumbue tena.
Nachukua, lakini sitaki malalamiko na wewe.
Ndio hivyo, wewe chukua gesi.
Na sitaki unifuate kwangu.
Chomi, unanisumbua sana kuhusu hiyo pesa.
Okay, sawa. Kimoja kikumbuke brother. Mtu anapokupatia pesa sio anatoa tu bro. Kumbuka ina majukumu bro. Tumeelewana lakini
Chomi, nishakupa gesi hapo. Kwa nini unaendeleza maneno tena?
sio maneno bro. Najaribu kukuambia kwa sababu mtu anapokupa pesa brother, na yeye pia kumbuka na matumizi nayo.
Poa. Nenda.
Tumemalizana bro.
Haina shida.
Sitaki nikuone kwangu bro.
Na wewe nisikuone nyumbani kwangu kwa sababu tayari nishakulipa deni lako.
It's okay, it's okay. Gesi yako ninayo. Tumemalizana kwenye hilo.
Poa.
natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru. Kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu.
Shemeji. Vipi?
JP, nawazani
Hapana. Siwazi kitu.
na gesi iko wapi?
Unajua hata mimi nilivyoingia hapa ndani niliangalia huku na huku, sikuiona hiyo gesi kabisa. Na mawazo yangu akanituma huenda wezi waliingia, labda tumeibiwa.
JP, nadhani sijakuona ukimpa Chomi gesi.
Unajua mke wangu, tunatakiwa tuishi na majirani vizuri. Sasa Chomi alikuja akasema kwamba gesi yake imeisha. Sasa mimi nikaona isiwe tabu, wacha tu tumwazime apikie, alafu akimaliza atarudisha.
JP, mi najua Chomi anakudai 12,000 na umetoa gesi ili umpe msidaiane tena. Yaani 12,000 kweli mume wangu natoa gesi? Na siku ile ulitoa makochi hivi hivi. Nikajitafutia vile wangu kidogo nikaweka TV. Na hiyo pia ukaitoa hivyo hivyo. Nataka tuishije mume wangu? Maisha gani tunaishi hamna chochote humu ndani? Yaani ninachokuona sasa hivi JP kilichobaki, unataka tena utoe na ile godoro. Utalitoa na ile godoro, tutalala kwenye hivi vyuma. Si ndio unachokitaka? Na vipi kuhusu kodi? Mwenye nyumba ulimwomba wiki mbili. Wiki mbili zimeisha jana. Na mwenye nyumba hajaja. Jua kabisa leo lazima aje, asipokuja leo atakuja kesho. Na uliniambia kabisa unaenda kwa Masai kuongea naye. Akwazime japo ya mwezi mmoja. Umeenda, umerudi kimya, unaambii chochote mume wangu.
Wa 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 wa. Wa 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 wa. Aigo Music. Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani
JP, mimi nahisi njaa.
Njaa.
Yaani sio, yaani nahisi njaa kweli kweli, yaani nahisi njaa. Nitakula nini sasa? Nimeenda huko mimi nimehangaika, nimerudi na vidagaa. Tusonge japo kiugali. Tule mchana. Hivyo tena umeshaitoa gesi. Maisha sijui mpaka lini.
nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu.
Unawezaje kukaa sehemu kama hii? Sehemu ina joto, chumba kina gesi umo umo, mavyombo, Nyumba kifagiliwi na wewe ni mtoto wa kike. Eh? Unakubali vipi kuishi sehemu kama hii? Paeleweki, store sio store, godown sio godown. Eh? Unakaa sehemu ambayo yani mtoto mzuri kama wewe, chope dawa. Eh?
Hamna, si tumependana tu hivyo hivyo shemeji yangu.
Sasa umependana unakuja kwenye matatizo kama haya. Eh? Unajua ni Mwarabu kabisa. Eh?
Acha shemeji kunishika hivyo.
Masikini wangu,
Basi naomba niache hili basi, maana naona hapo unasukwa, utampa dada hapa kusuka.
umasikini wangu,
Sina shida na hela, wewe nenda.
Dada, shika basi. Basi naomba upokee kwa niaba yangu.
Nishakwambia sina shida na hela zako. Uelewi?
Rebeka, kwa nini unakuwa hivyo?
Wewe nenda bwana.
Rebeka, nimempa jamaa yako kazi. Nimekuja hapa, nimekuja kumtafuta yeye, sijamkuta. Natoa hela yangu pia nakupa pesa. Rebeka, unaikataa? Nakuomba.
Nishakwambia nenda zako.
Nikisema nilaumu nitakufuru. Kila siku
Mi napenda hela hapa mjini, nimpende mtu ana hela na wa nini sasa? Nakusaidia nini? Hapa mjini kila kitu hela. Hapa sabuni hamna, vyombo vimekaa hapa. Kwa sababu gani? Kila kitu kinahitaji hela. Sasa wewe unakaa na huyo jamaa wako ana hela, unajifanya unampenda, unampenda ana hela. Mtu anakuja kweli anakupa hela unakataa. Sijawahi kuona. Utajuta.
Rebeka mke wangu, nilikuwa na wazo. Unaonaje kama ukienda kuongea na yule rafiki yako alikuja ile wiki kusuka hapa, hata atuazime angalau shilingi 5,000 tuweze kupika tu kwa leo.
JP mume wangu, siku ile aliniazima ile 10,000. Tena alinipa kwa masimango. Alinisema vibaya. Hata hivyo leo mida hii unavyoona nimetoka, nimekuja na vidagaa vyangu, nimetoka kule kwake. Sikumkuta. Nikaambiwa na majirani pale amesafiri.
Haya.
Na kumbe ile siku anatoka hapa ndo alikuwa anasafiri. Mimi akaniambia anaenda mjini mara moja. Shachoka mimi.
Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani.
Kama kawa sasa nimekuita hapa mwanangu. Na kitu nataka nikuulize hapa kama unaweza ukanisaidia na gesi mtungi mdogo. Sawa eh?
Sawa.
Kuna mtu nilikuwa namdai. Sawa. Sasa hiyo mtungi mimi naiuza, nitafutie mteja, nitafutie mseti mapema.
Shingapi?
Yaani sema swala la shilingi ngapi? Yaani mimi nataka hela haraka haraka, sio unanielewa?
Ndio nakusikiliza.
Wewe ukiniletea hata mimi mteja wa 10 sasa hivi.
Sasa hivi
Nakupa mtungi wako 10.
au
Wewe nenda kadalalio na kujua. Wewe niletee mteja wa 10 tu, shilingi 10,000.
10,000? Basi kwa usiwaze na kuletea sasa hivi hapa.
Si ndio eh?
Sio.
Hakika.
Shem.
Kwa
Ah, Shem. Karibu.
Asante za kwako.
Salama za kwako.
Poa.
Karibu.
Asante shemeji yangu.
Karibu.
Shemeji yangu.
Mbisha.
Nimekuja hapa shemeji yangu. Nilikuwa nakuomba unipe ule mtungi wa gesi uliochukua. Kwa sababu ni shemeji yangu, mimi nimetoka kukutafuta. Nimekuja na vidagaa tupike. Ndio hivyo ule mtungi umeuchukua wewe. Na ule kweli mwenzako kule nyumbani hana chochote, hana hela kwa sasa hivi shemeji yangu. Nilikuwa naomba unisaidie tu mtungi. Nikapike angalau ugali sasa hivi. Alafu nitakurejeshea shemeji yangu.
Sawa? Sikatai una shida ndio shemu, lakini mzee wako mimi yule nilikuwa namdai pesa yangu. Kuna pesa mimi nilimpatia. Sijui kama ameshakuambia, nilimpatia pesa yule jamaa.
Najua aliniambia.
Lakini sasa kwenye kudai kwangu ile hela, shemeji, nazungushwa. Unajua nazungushwa? Nazungushwa, sipewi hela. Ni story. Yaani mimi nikienda story, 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 pesa. Pita muda, siku, masaa mpaka leo.
Sasa shemeji yangu, mimi najua kweli unamdai. Mimi nisaidie tu nikapike chakula cha sasa hivi. Hata na cha jioni. Mimi nikimaliza kupika nakuletea shemeji yangu. Tuazime tu mtungi shemeji yangu tukapike.
Sikatai utarudisha, ila unajua naitoa kwangu na kukabidhi wewe, inarudi kwake. Na mimi nilishakwambia nisimuone tena na nifuata kupitia hiyo kitu, yani deni langu au hiyo gesi alionikabidhi, na akakubali kabisa mimi ni msumbufu na ndio maana amenipa hiyo gesi. Sasa nikisema tena nikupe sasa hivi urudi nayo kule, ah, shemeji yangu.
Jamani shemu. Usiniazime tu shemeji yangu. Uniamini hata mimi jamani.
Ah, sio kwamba sikuamini shemeji. Makubaliano yangu na yule baba, yaani makubaliano mimi na yule baba basi.
Sasa shemeji yangu, mimi na wewe baba tutachana naye. Mimi nakuomba mimi kama mimi shemeji yako. Nipe bwana, nikipika shemeji yangu narudisha.
Sasa unarudisha au utarudisha, ila jua imetoka kwangu imeenda kwako tena, na ilitoka kwako ikaja kwangu. Sijui umenielewa? Yaani point yangu umeipata? Ilitoka kwako ikaja kwangu, sasa tena inatoka kwangu inarudi kwako. No, utanisamehe shemeji yangu.
Shemeji jamani, si unipe. Sina pika tu mara moja.
Ah, shemu. Shemu. Ukiona na kunyima shemeji yangu hiyo gesi, jua kuna vitu behind imetokea kuhusu mimi na huyu jamaa. Hiyo pesa shemeji yangu, mimi mwenyewe nilikuwa na shida, nilimfuata nikamueleza, sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Yeah.
Sawa, mimi sikatai shemeji yangu. Lakini nisaidie mimi. Lakini shemu, usinisaidie mimi tu mwanamke. Huwezi kuniamini hata mimi shemeji yangu.
Shemu, shida sio kwamba sikuamini shemeji.
Shida iko pesa shemeji yangu.
Kwa hiyo una uhitaji wa gesi sasa hivi, si ndio?
Yeye nataka nikapike.
Sasa hivi. Okay. Sawa. Sikatai mama. Gesi ipo wako ndani. Ila unajua hujaingia ndani, umeishia nje shemeji yangu. Karibu hata ndani shemeji.
Hamna shida shemeji yangu. Wewe
So karibia ndani shemeji.
hapana, usijali.
Karibu.
Wewe ingia tu nitolee mtungi mimi nikapike shemeji yangu na urejesha.
Pia hata baraka shemeji. Kidogo tu.
Haina shida shemeji yangu. Wewe ingia tu nitolee.
Shemeji. Kidogo tu. Twende, twende mama.
Hapana shemeji yangu.
Kidogo shemeji, twende kidogo tu shemeji. Tia tasuna shemeji
Hapana. Wewe ingia tu nitolee mtungi nilivyokuomba nikapike.
yangu.
Nikimaliza shemeji yangu na urejesha.
Sawa, kwa nini? Ah, shemu, mtungi upo. Mtungi wako? Ah, upo shemeji yangu. Wewe twende ndani. Twende ukanipe baraka. Twende shemeji yangu.
Sasa ningefanya nini shemeji yangu?
Kwa nini hapo hujaelewa shemeji yangu? Elewa nini?
Yaani shemeji yangu, kwa hiyo unataka hata kunitongoza na wewe? Eh? Mimi sio waifu. Mimi sio malaya kiasi hicho shemeji yangu, sawa? Kisa gesi tu.
Wewe njoo. Karibu ndani. Njoo.
Nikwambie kitu shemeji yangu. Kama hutaki kunipa gesi na unataka kuingiza mambo gani sijui, basi usinipe tena hiyo gesi.
Wewe mwenyewe ndio umeamua kuchukulia. Wala mimi sipo huko, sipo huko shemeji yangu. Ah, wewe mwenyewe unalalamika.
Njaa, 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 njaa. Haya, kapikieni kuni basi.
Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu,